Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Line Plus Media? Mimi Tony, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, yani zina trend sana, watu wakiwa wanaziongelea, basi na mimi napata wasaha mzuri wa kuhakikisha kwamba nakusogezea na wewe uweze kupata zile yote ambayo yana trend, yani hautakiwi kupita, mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Lakini pia wewe nikusihi, kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Lakini na mimi pia nakuahidi sitokuangusha kuhakikisha kwamba nakuletea zile stories zote kali ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Na leo hii bwana, swala zima ambalo nimefanya nikuletee leo bwana ni issue nzima ya msanii huyu anaitwa Yammy. Ni msanii ambaye alikuwa amesajiliwa kwenye record label ya African Princess na ya Nandy, lakini amefanikiwa kutoka, na baada ya kutoka Nandy alidai kwamba ampe shilingi milioni 100, na Yammy akasema sio mbaya, na kupitia interview yake mwenyewe ambayo alifanya alisema kwamba kuna sponsor ambaye kuna mtu ambaye alisema mwenyewe ni sponsor ambaye alitaka kumlipia hizo milioni 100 na alifanikiwa. Lakini maendeleo yamekuwa mengi sana kwa Yammy. Lakini siku moja niliona amepost pia kuhusiana na watu waongee na mzazi wake kwa sababu alitaka kujiua, na sababu kubwa ambayo watu wengi walisema ni kwamba aina mavazi ambayo Yammy amekuwa akiyavaa, yani yanakuwa hayana stara kulingana na dini ambayo yupo. So tukiachana na hiyo bwana, Yammy bwana kupitia juzi kati bwana kupitia Instagram account yake ameshare post ambayo inasema kwamba thank you daddy. Kwenye hiyo post bwana kuna picha ambazo ameposti akiwa amepewa gari aina ya V8 ambayo gari iko mbele pale imeandikwa Yammy, ni kama vile zawadi ambayo amepewa na dadi wake ambaye ni mpenzi wake. Lakini kila mtu amekuwa akijiuliza labda huyu mpenzi wake ambaye anafanya yote haya ni nani? Ni sponsor au ni vijana tu kama sisi? Lakini naamini kijana kama mimi ambaye bado tunaendelea kujitafuta tuwezi kufikia hii stage ya kuonga V8. Sawa. So watu wengi wamekuwa na maswali labda ni nani ambaye huwa anamtunza Yammy, yani ni nani ambaye huwa amefanya yote haya? Ni mtu huyo huyo ambaye amemlipia milioni 100 za kutoka kwenye record label ya African Princess. Lakini tangu atoke kwa African Princess kwa Nandy hakukuwa na mawasiliano mazuri obviously, kwa sababu Nandy aliojiwa alisema kwamba alitamani kuonana naye face to face kwa sababu amekuwa akimpigia simu hapokei simu zake. So unaamini labda ni sababu kubwa ambayo imemfanya mpaka asipokee simu zake ni baada ya kumlipisha milioni 100. Lakini wanazengo wanasema kwamba Nandy amemwekea kinyongo bidada kwa sababu huenda ikawa inasemekana walikuwa wanasema ana uhusiano wa chini kwa chini na Billnass, ingawa bado haijawa proven kuhakikisha kwamba labda ni kweli walikuwa wanatoka kimapenzi, lakini za ndani ndo walikuwa wanazengo wanasema huenda kwa sababu kubwa ambayo imemfanya mpaka Nandy aachane na Yammy ni kwa sababu anatoka kimapenzi na alikuwa anataka kutoka kimapenzi na Billnass. Lakini wanazengo wengi wanasema so issue nzima kama nilikuwa na Billnass, so Billnass huenda ndo anafanya yote haya. Hapana, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu Billnass sasa hivi ana familia na mtoto. So maswali yamekuwa mengi sana ambayo wanazengo wamekuwa wakiniuliza labda ni nani huyu kijeba ambaye anahakikisha kwamba Yammy anaishi vizuri. Juzi kati amelipa milioni 100, lakini haitoshi, bado amemnunulia V8, Toyota V8 kali kabisa ya mwaka wa mbele kabisa, imekuwa pimped. Na ndo huyo huyo ambaye amempa hii zawadi au kuna mwingine behind? So hiyo ni zawadi ambayo amepewa, lakini kuna mengine makubwa ambayo huwa anamfanyia mpenzi wake huyu wa Yammy. Mfano amekuwa akimshirikisha hasa kwenye masuala ya muziki wake, yani kuhakikisha kwamba baada ya kutoka kwenye record label ya Nandy bado anahakikisha kwamba anaishi vizuri. So wewe mtazamaji wa Line Plus Media, unadhani huyu atakuwa ni nani? Ni mtu huyo huyo ambaye amemlipia milioni 100 kutoka kwenye record label ya Nandy, na ndo mtu huyu huyu ambaye amemtunza hii gari hapa. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea kwa Yammy, jinsi ya lifestyle yake pamoja na zawadi ambazo anaendelea kupewa? Drop comment yako chini uniambie, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media, nihakikishie kwamba bonyeza alama subscribe hapo chini ili usiendelee kupitwa na story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi sina la zaidi. Drop comment yako hapo chini uniambie. Mimi naitwa Tony. Bye bye.